Imenipa nimefikiria sana kama Yasmin alikuwa anashangaa, alafu Mzize masaa machache baadaye anakuja kutoa sababu ya msingi kwamba daktari ndo alimzuia kutosafiri. Kwanza wao wenyewe kama timu hawawasiliani kuweza kuzungumza kwa pamoja, hilo moja. Lakini la pili, kama mchezaji Yanga walimwambia unatakiwa kwenda, wanajua kwamba yuko katika majeraha, lakini waliona anayo nafasi ya kwenda, naye akasema siwezi kwenda. Kwa hili nabaki kwa mchezaji mwenyewe kama Mzize, alihusiani na klabu yake ya Yanga.
Mimi kiukweli ni na declare interest. Napenda the way Clement anacheza, napenda the way anafunga, napenda the way anavyo perform. Nimekuwa mstari wa mbele sana kukaa mbele kwamba huyu kwangu mimi ni mmoja kati ya wachezaji ambao sasa hivi nchi hii inapaswa kujivunia naye. Kama alivyosema yeye mwenyewe, nimenukuu maneno yake kwamba klabu iliniambia, ilinipigia simu, mimi niende, lakini kukawa kuna ushauri wa daktari. Sio, umeelewa? Daktari akasema hivi. Mimi binafsi nasema hivi, kama ni hivyo kwa tukio hili, kwangu mimi Clement ndiye alidisappoint Yanga. Kwangu mimi Clement ndiye alidisappoint Yanga. Nimelitaraji, ningefurahi sana ningemwona Clement. Hivi unajua umemwona Ashraf Hakimi amekuwa na nini pale? Sio? Na injury new, yani mpya mpya injury mpya kabisa yani, na aliumia vibaya sana. Uliona mechi ambayo Ashraf aliumia ya PSG na ilikuwa na nani wale? Katikati hapa PSG na Bayern.
Ilikuwa PSG na Bayern. Yes.
Aliumia vibaya sana. Vibaya, unajua yule katoka analia vibaya mno. Unajua umeshaona mchezaji katoka anatoka kwenye ile stretch analia. Lakini Ashraf ameenda nini kile pale? Sio? Kuna nini fulani cha kuweza kumsaidia kusukuma. Sio yeye peke yake. Kama President Hersi alimpigia simu na Clement anakiri alipigiwa simu na President, hii ni kitu kinakuja once in a while, unatakiwa uwepo hapo. President alikuwa sahihi. Sahihi kabisa. Kwa hiyo kama yeye hakwenda, mimi nasema yeye na daktari wake wame disappoint club.
Kama president na yeye aliongea na daktari na kujiridhisha, akaona basi mchezaji sio mbaya.
Yani showcase. Na Clement anasema nani president alisisitiza. Si ndio tumesikia hapo?
Yeah.
President alisisitiza hii ni nafasi pekee na adhimu.
Lakini bado kama anavyosema Tunu, president alikwenda kumpigia na daktari, na daktari akabaki na msimamo wake huo huo.
Huko Huko wakati yule daktari tunakwambia hivi, sikiliza bana. Wanacheza wachezaji tunawachoma sindano za ganzi. Hivi unajua? Sisi tunacheza huko, unajua wakati mwingine wanacheza, tunacheza wanachoma sindano ya ganzi sio nini ili ucheze. Safari umeufunga mguu. Ndege mandege wenyewe makubwa yale sio Imarati sio nini. There's no problem. Nisema umbali mrefu urefu kutoka hapa na Morocco.
Na CAF walilipa kila kitu.
Na CAF walilipa kila kitu.
VIP treatment.
VIP.
VIP treatment. No, mimi binafsi sawa, kila mmoja atakuwa anasema ya kwake. Kama club ilimwambia Clement you supposed to be there. That's a big showcase, unajua. Showcase kubwa. Viongozi wa vilabu vingine na wachezaji wao walikuwepo pale. Pyramids, sijui nani, wote walikuwepo pale. Sasa nyinyi mchezaji wenu ambaye kashinda tuzo ya goli bora hayupo pale na tayari anatakiwa awepo pale.